Katika pilka pilka ya kujibu maswali ya wanahabari hapo jana pale Sagana, Rais aliweza kuweka wazi kilichosababisha kusambaratika kwa uhusiano wake na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Rais amejitetea akisema kuwa hakuhusika kwa lolote lile kwa kumtoa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, ila alitolewa na wabunge kufuatia vita aliyokuwa ameanzisha mwenyewe. Rais aliongezea kwamba alijaribu kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba naibu wa rais hangetolewa, ila bidii zake hazikufua dafu. Tizama.
Kesi. Haya, kuisha hiyo Kimani Ichung'wah sijui amesema. Sasa mpaka nikamuuliza, ndugu yangu, wewe ni naibu wa rais wa Kenya, bloga huyu Dennis Itumbi bloga unasumbuana na yeye nini? PA ya ofisi mtu kidogo, hawa vijana sijui Ndindi Nyoro, sijui Kimani Ichung'wah, sijui nani, sijui mama mwingine, sijui anaitwa wa kutoka hapa ati alikuja, sijui anamwambia wewe unazungusha marinda sijui. Sasa nikamwambia hii vita na kidogo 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 ni ya nini? Just wait. Si umeniuliza swali? Aha. So nikamwambia tafadhali tufanye kazi ya Wakenya, tuache hii makesi kidogo kidogo. Aha. Ndio hiyo yeye ameanza vita na wabunge. Hao wabunge wenye kumuondoa bunge, vita na wabunge, nyinyi wabunge, kabla ya Disemba msiponipigia magoti mtaenda nyumbani. Wabunge ndio hawa, wabunge ni wanasiasa. Sasa wabunge wakasema Disemba tutaenda nyumbani tusipokupigia magoti. Okay, kabla ya Disemba na sisi tutakushughulikia. Nasikia vita mwenyewe ameanzisha na wabunge. Ya tatu, naibu wa rais kazi yake kubwa ni kumsaidia rais. Mimi nikiwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta, you people in the media, you are witnesses. Mtu mwenye kwenda TV kutetea program ya equipment ya hospitali, program ya electrification, program ya barabara ya serikali ilikuwa ni mimi. I went to more TV stations many more times than even the president himself, kwa sababu ni kazi ya naibu wa rais kuprofile kazi ya serikali. Na wauliza nyinyi, KTN, Citizen, NTV, mlimuona Rigathi ameenda kuongea barabara siku moja, sitima siku moja, program ya UHC one day? What? For 2 years he never stepped in any station kusema program ya, wacha hata station, hata in public kuongea mambo ya serikali. Sawa, mi nikamueleza, my brother, manifesto tumeandika housing, manifesto tumeandika universal health coverage, manifesto tumeandika tutasort out mambo ya walimu, manifesto tumeandika, na manifesto si gazeti. That's right, manifesto si gazeti. Nikamwambia we made a commitment to the people of Kenya on housing, on universal health coverage, on making sure that we have a proper CBC model. Sasa kama huwezi kutetea, kama huwezi, na wewe nimekupatia mamlaka, hakuna kitu tumepitisha kwa cabinet ambayo haijaenda kwa ofisi ya deputy president kama chairman wa committee za cabinet. How are we going to run this government? Wacha nimalizie. So I just want you to understand, because ni vizuri watu wa Kenya wanielewe. So wabunge wakaanza vita kwa sababu wameambiwa wasipopiga magoti, nasikia wataenda.
Mahali hapo sasa nikaelezana na huyu bwana sasa, my friend, please punguza vita na hawa watu wote. Sasa ikanifikia mimi, eh? Mimi sasa, oh, unajua mimi naweza kukufanya one term president usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, bwana Waweru?
Labda zilikuwa za nini, rais?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it.
Kwa hivyo
Na, wacha nimalize. So nikamwambia hii haiwezekani, na kama ni kuwa one term ni sawa, hakuna problem. Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms. Nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu. Kama ni wewe sasa, amua vile unataka. Nasikia, my friends. So wabunge wakaanza vita and hata wabunge marafiki wa Rigathi watakuambia mara mbili niliita wabunge kawaambia, sikizeni, hatukuchaguliwa kuja kupigana, tulichaguliwa kuja kufanyia Wakenya kazi. Wachana na mambo ya impeachment. Mara ngapi? Mara mbili. Mara ya tatu nilikuwa nimeenda UN nikaitisha mkutano kwa sababu nilikuwa nimeona wameanza tena maneno ya impeachment. Nikaitisha mkutano, nikawaambia wabunge, kujeni tufanye mkutano. Wabunge wakakataa kuja mkutano, wakasema wewe umetuzoea, ulitukataza mara ya kwanza, ukatukataza mara ya pili, sasa utaamua aidha tutaendelea na hatukuulizi, hatuulizi kura yako, kura yako haihitajiki bunge, sisi tutafanya vile tunavyojua tutafanya, hiyo ingine wachana na sisi. They never came for the meeting. My friends, I tried. In fact, kama ni kuokoa, nilimsaidia wakati wa bunge wa ile bunge ya mbeleni, wakati walimkataa, mimi ndio nilimkubali. Wakati wamejaribu kumfanya impeachment ya kwanza, mimi ndio nimezuia. Impeachment ya pili, mimi ndio nimezuia. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi, kwani Wakenya walinichagua mimi niende nifanyie kazi mtu mmoja ama nifanye kazi ya Wakenya wote?
Mheshimiwa Rais,
So, I mean, tafadhali mambo ya hiyo tufunge hiyo chapter.
Wacha swali moja tu labda, sababu ulikuwa naibu wa rais, ulikuwa Ehe.
Tufunge hiyo chapter kwa sababu wacha niwaambie, Kenya hii tuko na mambo ya viongozi, lakini tuko na mambo ya wananchi. Mambo ya viongozi wananchi wataamua. Hakuna haja ya mimi kubishana na Rigathi ama wabunge wengine, kwa sababu mambo yetu sisi wote itaamuliwa na si itaamuliwa na wananchi. So sisi wote tujipange, ile imefanyika imefanyika, unfortunately, lakini sasa nyinyi kama wananchi wa Kenya ndio baadaye wataamua huyu William Ruto tulimpatia kazi, amefanya hajafanya. Kama amefanya watajua vile ya kufanya, kama hajafanya they know what to do. Mambo ni rahisi hivyo, lakini tusishinde tukibishana mambo ya viongozi. Kama tunaongea mambo ya viongozi miaka nenda miaka rudi, this press conference, that press conference, maneno ya wananchi tutaongea lini? Mimi nimekuja Mount Kenya kuongea mambo ya wananchi.
Wakenya wenyewe ndio walitutuma, bwana president. Ehe.
Mambo ya viongozi wananchi watatuamua.
Mheshimiwa, hata hivyo labda kuna maswali ambayo tunaweza kuwa nayo ambayo itasaidia pia kuweka wazi mambo yalivyofanyika, na utaniruhusu kwamba nirejelee lile jambo ambalo umesema vile ambavyo mambo yalienda pale Karen wakati ambapo ulikuwa una wakati ambapo Rigathi Gachagua.
Sasa hapo tumeshapita, my brother. Unajua sasa tuko na masaa machache na hatuwezi kushinda tukiongea mambo ya viongozi.
Mheshimiwa Mheshimiwa Rais, naomba tu nikuulize dakika moja tu, dakika moja tu, naomba tu mheshimiwa, dakika moja tu.
Tafadhali tuongee mambo ya raia. Watu wa mlima wanangoja kujua huyu mtu tulimwajiri tukampatia kazi, barabara amefikisha wapi? Sitima amefikisha wapi? Mambo ya vijana na ajira amefikisha wapi?
Na hiyo ndio inahusu wananchi mamilioni.
Mheshimiwa, pia wanataka kujua kaĩ gwathire atia, kuliendaje?
Si nimewaeleza sasa, nimewaeleza, imetosha.
Lakini wacha turejelee hilo.
Wacha Kogi, naomba Kogi.
Mheshimiwa.
Njoki, naomba Kogi alafu.
Okay.
Kogi.